Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Dunia nzima imeshtushwa na kifo cha Sheikh Alhabib Abubakari Al-Adin bin Ali Al-Mashur kilichoishtua dunia, huku maelfu ya watu wakihudhuria sala ya jeneza iliyofanyika hii leo nchini Yemen. Taarifa ya kifo chake ilitolewa jana. Taarifa hiyo ya kifo chake imewagusa watu wengi duniani kote na kufanya umati mkubwa kuhudhuria sala ya jeneza. Hakuna pa kupita, hakuna pa kukanyaga. Njia zote zimefungwa kwa umati mkubwa wa watu. Wakati unaangalia umati mkubwa uliohudhuria swala ya jeneza, nataka nikujuze kwa uchache historia yake ili uweze kumfahamu kwa uchache Almarhum Sheikh Alhabib Abubakari, Allah amrehemu. Mimi ni Hasani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Alhabib Abubakari Aldin bin Ali Al-Mashur amezaliwa katika mji wa Ahwar, Iraq katika mwaka 1366 Hijiria katika nyumba ya uchamungu na elimu. Alhabib alihifadhi Qur'ani katika ujana wake na alisoma na wanachuoni wengi. Katika ujana wake tayari alikuwa ameanza kuhubiri na kuwaalika watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhabib anakumbuka kwamba baba yake alikuwa akimuomba aandae maandishi ya hutuba ya Ijumaa na kumsomea kabla ya kupanda kwenye mimbar kutoa hutuba. Kando na kujifunza na wanazuoni wa jadi, Alhabib Abubakari pia alihudhuria shule rasmi na kuhitimu shahada ya elimu kutoka chuo kikuu cha Aden. Alhabib ameandika zaidi ya vitabu 150 katika taaluma mbalimbali kama vile sheria, historia, fasihi, fikra ya Kiislamu na mbinu. Kwa hakika ametunga maandishi kadhaa ambayo hayajawahi kutokea, ambayo yana umuhimu mkubwa kwa ulimwengu wa Kiislamu. Amebuni istilahi nyingi mpya katika uwanja wa fiqhi, at-tahawura, elimu ya mabadiliko kama vile sunna, mawafiq, manhaj asas-salam na istilahi nyingine za kuvutia. Ni wazi kwamba fikra na mchango wa Alhabib kwa ulimwengu wa Kiislamu ni wa umuhimu mkubwa na unahitaji kuenea kwa manufaa na jamii kwa ujumla. Nguzo ya elimu sasa imedondoka na sasa hatunayo tena. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tunamwomba Allah amsamehe madhambi yake, atusamehe sisi na sote, makaburi yetu ayafanye miongoni mwa viwanja vya peponi na kuturidhia. Mimi Hasani Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kwani hayo yote ni katika kuonesha upendo. Allah akulipe kila la kheri.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.